Wananchi wa Mkuyuni hapa, yaani tunapotoka, mimi naishi Mkolani kule, ukifika hapo unafikiri umetoka Geita, yaani una nguo yako nyeupe huwezi kufika kule ukaingia ofisini. Alafu wakati huo watu wanaona mara nyingi wameambiwa kuweka maji, wanamwagilia maji, mtu anachagua muda wa kuweka kujaza maji katika hiyo barabara, na hii yote ni kwa sababu ya uzembe. Maana yake ni nini? Sisi nyinyi wakandarasi wa Kiafrika tunawapa hizi kazi kwa gharama za fedha za Watanzania, lakini mnapochelewesha wananchi hao wanajisikiaje? Sasa mimi nikuombe mhandisi, sisi tunataka tumeanza kazi kuanzia leo. Mimi nikitoka kule nikute maji, watu hakuna vumbi, wananchi wapo wanateseka, kuna watu huko hawalali vifua, shuka watajifunikaje? Maana yake nyinyi mnafurahi kwa sababu hamlali hapo, mnaondoka hapa mnakwenda nyumbani kwenu. Mhandisi, sisi tuko serious. Nataka nikwambie teremu hii ingekuwa kama hamjaanza kumaliza hapa, haya magereda mngeacha hapa. Mlikuwa mnajua serikali ambavyo ilikuwepo ya kiongozi wote waliopita marehemu, nyinyi ndio mlitaka hivyo, na sasa na mbunge wa sasa hata kubali hayo kupitia hii timu na kuomba nani mhandisi, sisi hatuwezi kukubaliana na hii kitu inajitokeza. Nyinyi hamtusaidii kuomba kura kwa wananchi. Hawa wananchi wana matumaini na sisi. Kwa hiyo niwaombeni mhandisi, kesho kuanzia leo mbunge, hawa watu wasituletee habari ya kuona vumbi tena hapo. Wanalipwa kwenye mkataba walishakubaliana.